Unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share, sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele. Tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Niko hapa na Deputy President of the Republic of Kenya anaitwa Professor Kithure Kindiki. Si ndio? Alikuwa hapa last month. Very good. Nasikia alikuwa area hapa. Huyu mtu hana ukabila. Huyu mtu si wa shares. Huyu mtu hana mitego. Huyu ni mtu muungwana. Sawa sawa. Hapo tu. Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, hawa wako na kibarua kubwa sana, na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno. Sasa mimi nawaulize watu wa Kakamega, hawa watu wanajua vile hii mpango ya miwa inapangwa? Wanajua? Hata wanajua Mumias iko wapi? Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia mkiongea mambo ya stima? Mumesikia mkiongea chochote? Si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. So, lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya maendeleo ama namna gani?
Na ukiona Ruto wajumbe wakiongea, head amekuwaga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Eh? Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu? Gikarora namba kenda gituika cigana. Tondu unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia. Wewe kwenda kila pahali, mwambie watu wetu hii serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia. Siku nyingine ameenda amesema huyu anasema shares, he is primitive and retrogressive. Na yeye ndiye alikuwa ameniambia sema hii. Akaenda akaniambia hii mzee ya kitendawili tangaza hakuna siku tutamkubalia kuja Ikulu. Nikija kushangaa naona yeye na Museveni na ile ng'ombe kubwa iko na mapembe. Mimi nikaona hii mtu nikimfuata nitapotea. Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia, mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo mengine. Hao wabunge wote mnaona wakiongea, yeye ndiye anawaandikia what to say. When that mheshimiwa ya Western anasema ati Mount Kenya itakuwa isolated, that is not the MP speaking. That is William Ruto. That is his plan. Na kwa jina la Yesu ashi, it will not happen. I want to promise you, President William Ruto, today here in Laikipia, you will not succeed in isolating the people of Mount Kenya from the rest of Kenya. You will not succeed. I want to promise you, William Ruto, you will not succeed in dividing Mount Kenya East and West. It will not happen. I want to promise you, William Ruto, you will not keep the people of Mount Kenya out of government.